Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Wafanyabiashara tunao fursa nyingi za kuongeza mitaji yetu. Twende kwenye mabenki, twende kwenye hizi microfinance, tuchukue pesa zaidi ili biashara zetu tuweze kuongeza mitaji yetu tuweze kukua ili tuweze kufanya vizuri zaidi.
Afisa biashara mkoani Mbeya Bwana Stani Kibakaya ametoa wito kwa wafanyabiashara wote mkoani humo kuendelea kujishughulisha kufanya biashara zao kwa umakini na kwa uweredi mkubwa, kwa kuwa wao kama ofisi ya biashara wako tayari kushirikiana nao bega kwa bega kuhakikisha wanainua uchumi wa mkoa huu wa Mbeya, kadhalika Tanzania kwa ujumla. Ameyasema hayo wakati Big Star TV ilipomtembelea ofisini kwake, ambapo aliuelezea mkoa wa Mbeya kama mama wa mikoa mingine, huku akidai kwamba mikoa mingi imekuwa ikitegemea sana mkoa wa Mbeya, hususan katika kujipatia mazao ya kibiashara, mazao ya chakula, kadhalika mfugaji.
Hali ya upatikanaji wa bidhaa katika masoko yetu yako vizuri. Kama unavyofahamu, mkoa wa Mbeya kijiografia umezungukwa na mikoa ambayo inategemea kiuchumi, lakini sio hivyo tu, lakini ni mkoa ambao umezungukwa na nchi jirani ambao pia zinategemea kiuchumi. Kwa hiyo bidhaa nyingi ambazo tunazalisha katika mkoa wetu wa Mbeya unazalisha lakini pia unauza kwa wananchi wa mkoa wa Mbeya, lakini pia kwa mikoa jirani na nchi pia jirani. Kwa hivyo katika hali ya kiujumla ya kiuchumi katika mkoa wetu wa Mbeya uko vizuri, lakini sio hivyo tu, tumetoka katika kipindi ambacho wakulima wetu wengi wamevuna mazao yao mengi kama mpunga, wamevuna mahindi, wamevuna maharage na bidhaa nyingine za kilimo. Lakini sio hivyo tu, mkoa wetu wa Mbeya tumejikita sana katika ufugaji wa ng'ombe, wa maziwa na mifugo mingine. Kama unafahamu, katika wilaya ya Rungwe ni wilaya ambayo ina maziwa mengi ukilinganisha na ng'ombe ambao wanafugwa. Hiyo ni kwa sababu wafugaji wengi wanafuga kisasa, lakini sio hivyo tu, wanazifuga ndani. Kwa hiyo imesababisha mifugo yetu haswa ng'ombe kuzalisha maziwa ambayo pia tunazalisha, tunauza hapa ndani, lakini sio hivyo tu, tunauza katika mkoa wa jirani haswa kwa yule mwekezaji ambaye anaitwa Asas. Hivyo imetoa fursa kwa wafugaji wetu kuzalisha maziwa ambayo tunatumia, lakini sio hivyo tu, tunayauza katika mikoa mingine.
Aidha, Bwana Mbakaya ametoa changamoto ambayo inalikumba soko la kibiashara mkoani Mbeya, ambapo ameweza kubainisha kwamba changamoto iliyopo ni wakina baba kukosekana katika biashara, kwa kuwa kina mama wengi ndio wamekuwa wakihusika sana katika kufanya biashara, jambo ambalo katika hali ya kawaida linaweza likarudisha kiwango cha uchumi nyuma.
Wafanyabiashara wengi wa mkoa wetu wa Mbeya wengi ni wakina mama. Wakina mama wamekuwa wakijihusisha sana na masuala ya kibiashara na hasa na pia hata kilimo. Kwa hiyo ukiangalia takwimu za wafanyabiashara wa mama ni kubwa kuliko wafanyabiashara wanaume. Na hiyo ni kwa sababu tu ya tamaduni ambayo ipo katika mkoa wetu wa Mbeya kwamba wakina mama wengi wamekuwa wakijishughulisha zaidi kuliko wakina baba. Kwa hiyo kwa jumla tu niseme kwamba tuwapongeze wamama wa mkoa wa Mbeya kwa sababu wamekuwa wakiwa chachu ya maendeleo. Ukienda katika masoko yetu wamama ndio unakuta wengi. Ukienda kwenye maduka unakuta wamama wako wengi. Ukienda kwenye kilimo unakuta mama wako wengi. Kwa hiyo imetoa chachu, ndio tunajua kama wakina mama wao ndio waangalizi wakubwa wa familia. Kwa hiyo inawaletea chachu ya kutafuta zaidi na kufanya biashara zaidi ili familia zao na kipato chao kiweze kukua.
Lakini alipoulizwa kuhusiana na kipindi cha mpito ambacho taifa lilikuwa likipambana na ugonjwa wa korona, hali ya kibiashara mkoani Mbeya pengine ilikuwaje katika kipindi hicho, afisa biashara ameeleza kwamba mkoa wa Mbeya ni miongoni mwa mikoa ambayo haikuathirika katika kipindi hicho cha mpito, kwa kuwa wakati mataifa mengine yakijifungia ndani, Tanzania iliruhusu watu kuendelea na biashara zao, hivyo ikasababisha uchumi wa nchi kuimarika, hali ambayo imepelekea Tanzania kuingizwa katika orodha ya nchi ambazo zimejikwamua kiuchumi na mpaka kufikia uchumi wa kati.
Kwa hiyo hivyo janga la corona halijaathiri sana, lakini kumekuwa na malalamiko baadhi ya wakulima, baadhi ya wafanyabiashara kwamba baadhi ya bidhaa haswa zile za viwandani ambao tunategemea haswa bidhaa zile kutoka nje ya nchi zimekuwa adimu. Na hiyo kama unavyofahamu, Wenzetu walifunga mipaka yao. Hiyo ni fursa kwetu. Kama unafahamu sasa hivi Tanzania haiko kwenye uchumi wa chini tena, iko kwenye uchumi wa kati. Na uchumi huo wa kati ni uchumi ambao umesaidiwa sana na ukuaji na uendeshaji wa viwanda. Kwa sababu viwanda vinapokuwa vingi, ajira zinapatikana, bidhaa zinakuwa nyingi na uchumi wa watu mtu mmoja mmoja unaongezeka. Kwa kupitia janga hili la corona, mimi niseme tu uchumi wa Tanzania umekua, kwa sababu wakati wenzetu wamejifungia wanatafakari wafanyeje, sisi tunaendelea na kazi kama kawaida. Kwa hiyo imetoa fursa kwa wafanyabiashara wetu.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.